Tumepata kumsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akitoa maelezo kwa habari ya TRA kuwa na tozo kubwa za kodi, lakini vile vile akajaribu kuelezea kuwa watu wanakimbia kule mpakani Mutukula, watu wanaona ni bora wakafanye biashara upande wa pili wa nchi ya Uganda, lakini sio kufanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu TRA na mazingira ya biashara sio rafiki. Lakini vile vile akaeleza na upande mwingine wa Tunduma kule Zambia, ambapo nako maduka yote yamehamia upande wa pili wa Zambia, kwamba mtu akitaka huduma ya chakula, akitaka kununua nguo, akitaka mahitaji yake yoyote, inabidi avuke mpaka anunue kule Zambia ndio arudi kutumia huku Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo halifurahishi, ni sio zuri. Nafikiri ipo haja ya TRA kuweza kufanya na kurekebisha mfumo mzima wa Tanzania Revenue Authority. Sasa na mimi kipekee leo nimeona niweze kuchangia machache kwa sababu Mheshimiwa Rais ameongeza na kuna watu wengine ameelezea pale, amegundua hawatoi risiti kwenye sheli, lakini vile vile akajaribu vile vile kuelezea kwa habari ya kwamba wale waliopewa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, wa machinga, wa mamalishe, wale wasibugudhiwe. Sasa na mimi kama mwanaharakati na Mtanzania mzalendo nimeona ni bora na mimi nichangie kidogo katika kuweka vizuri, kwa sababu wote tunajenga nchi moja, TRA ni yetu na sisi walipa kodi ndio sisi wenyewe. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi tuliweke. Sasa nilitaka tu niseme tu kuanza nilitaka niweke wazi kwamba ni kweli Watanzania na wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanakwepa kulipa kodi. Ukitaka kujua hili zoezi na haya mambo ni kweli, angalia kama siku TRA wanafanya operation katika eneo wewe unaloishi, iwe mtaa, iwe mji, iwe kata, iwe kijiji, kama wamefika pale mathalani iwe sijui pale Riverside, au wako kule Kinondoni, au wako Buguruni, au wako Tabata Segerea, Tabata Bima, au Tabata yoyote, au eneo lolote kama kule Gongo la Mboto, utakuta mji umetulia kimya, utakuta hakuna hata mtu ambaye anaweza kwenda kupata huduma. Ni duka moja moja ndiyo yako wazi, lakini yote yamefungwa, azifu kuna mgomo eneo hilo, au kuna sikukuu kubwa ambayo sasa mji umekuwa zii kabisa, yani uko kimya. Kwa hiyo hii ni kweli, watu wanakwepa kulipa kodi. Lakini lingine unaweza ukashangaa vile vile ukifika Kariakoo, ndugu zangu mnaonisikiliza, Watanzania wenzangu, Kariakoo ni center, ndio kitovu cha biashara Tanzania. Mataifa mbalimbali yanafika, ikiwepo Congo DRC, Kenya, Uganda, watu wa Zambia wanafika Kariakoo, watu wa Malawi mpaka kule Zimbabwe wanakuja kufanya biashara pale na kununua bidhaa Kariakoo. Lakini kuna vituko vya ulipaji wa kodi vya ajabu. Mathalan, ukiingia kwenye duka la simu utakuta wanajitahidi kukwepa kodi. Utakuta unaingia frame moja, lakini ndani ya ile frame unakuta kila mtu ana kinani chake, kiframe chake, yani vile vikabati vyake ameweka simu. Yani unakuta frame moja ina maduka 8. Kwa hiyo pale wanaangalia mazingira yoyote ya kuweza kuangalia wanawezaje kukwepa kodi, otherwise unless hawataweza kusurvive. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ndio analipa kodi na ndio analipa halmashauri kupata leseni. Kwa hiyo leseni moja na TIN number ni moja, lakini maduka ndani yako 6, 7 mpaka 8, na hii inawafanya waweze kuweza kulipa kodi. Na najua inawezekana, na siamini kwamba TRA hawajui, nafikiri wanafahamu, lakini ndio haya mazingira huenda ya rushwa yakawemo humo ndani. Na hiyo inafanyika vile vile kwenye maduka ya nguo. Unanunua vitu vya milioni 1, vitu vya milioni hadi 3, lakini unapewa risiti ya shilingi 60,000. Unanunua vitu vya milioni 2, unapewa risiti ya 25,000. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli havileti picha nzuri. Bado kuna ukwepaji wa kodi na inaonekana hapa bado kuna matatizo. Lakini katika viwanda ambavyo vipo katika nchi yetu maeneo mbalimbali, utakuta kiwanda kimesajiliwa, lakini ndani ya kiwanda kuna multiple zingine product zinafanyika mle, ambazo utakuta kiwanda kinatengeneza labda maji au kinatengeneza product yoyote, lakini kuna vitu vingine vinazalishwa mle kimya kimya, kisirisiri. Hii yote iwasaidie waweze kufanya mazingira ya kufanya biashara Tanzania, kwa sababu Tanzania Revenue Authority sio rafiki. Lakini hii vile vile imetokea, kuna hizi bandari bubu, lakini kuna njia za panya nyingi nyingi zinajitokeza katika nchi yetu, na tumeona tukisikia katika vyombo vya habari polisi wakiwa wanahangaika kufanya kazi kubwa, na tunawaongezea kazi na mshahara ni ule ule, wanahangaika kukamata sukari zinapita kwenye vichochoro vingi vya mipaka yetu, kwenye maeneo ya mito, maeneo ya bahari, Maeneo ya maziwa, wanajaribu kuvusha katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo hii yote inaonekana wanakwepa kulipa kodi. Sasa kwa nini Watanzania, kwa nini walipa kodi wanakwepa kulipa kodi? Sasa hapa la kwanza kabisa ni mfumo mzima. Mfumo mzima huu mfumo umekuwa ukiwa si rafiki kwa ajili ya ulipaji wa kodi, ambapo Mheshimiwa Rais naye amewasisitiza na mimi kama mwanaharakati nasisitiza. Nafikiri watu wa TRA ni vizuri kuyapokea haya, wasiyapokee kwa hasira, wayapokee kwa upendo, kwa uangalifu. Tunajenga nchi moja kwa maslahi mapana ya Tanzania. Waurekebishe sasa mfumo ambao tuliupokea labda kutoka kwa wakoloni na namna ambazo kodi zilivyokuwa kutoka kwa Mwingereza mpaka leo, wajaribu kuangalia na waweze kufanya utaratibu. Lakini lingine ambalo nimeliona ni swala zima la mahusiano ya mlipa kodi na afisa wa mlipa kodi. Mahusiano ni mabaya. Mlipa kodi anavyomwangalia anayekwenda kumwangalia pale ili aweze kulipa kodi na kumfanyia ule ukaguzi. Sasa kwa nini watu wanakwepa kulipa kodi? Kwa nini watu wanakimbia TRA? La kwanza kabisa ni mfumo mzima wa TRA. Nafikiri unatakiwa uangaliwe upya. Inawezekana tuliupokea kutoka kwa wakoloni wa Uingereza, inawezekana kuna mambo hapo ya kukaa vizuri na nyakati na siku zimeenda. Kwa hiyo ninaamini TRA kuna wataalamu wanaweza wakakaa ambao wamesomea mambo ya taxation, wakaangalia na kuiga nchi za jirani, kwa nini wenzetu wanafanya vipi ili tuweze kurudi, kwa sababu wenyewe wameona, Mheshimiwa Rais naye ameona hivi leo watu wanakimbia wanaenda kufanya kazi Zambia, wanakimbia upande wa Mutukula wanaenda kufanyia upande wa Uganda. Kwa hiyo huu mfumo wa TRA si rafiki. Lakini lingine niloliona ni mahusiano mabaya kati ya mlipa kodi na afisa wa TRA. Kumekuwa na hali ya kuvutana, ya hali ya kusuguana, hali ambayo haina upendo. Afisa wa TRA leo hii anakuja anapiga kufuli kwenye biashara ya mtu, na ukimwangalia afisa ni mkali, afisa wa TRA mpaka kuna wakati inakupelekea mpaka hata sisi wanaharakati tunafikiria, tunajaribu kufuatilia hawa maafisa wa TRA, je, walipitia CCP au walipitia na Monduli ili aweze kukabiliana na mlipa kodi? Lakini ukiangalia ni kwamba si kweli, isipokuwa tu yale mazingira yalivyo. Kwa kweli inatakiwa uhusiano mzuri uanze kufanyika, nikiwa na maana ya customer care. Lakini lingine, wakati wa makadirio, wakati wa makadirio hapa ndio kuna wakati mgumu sana kati ya mlipa kodi pamoja na yule afisa wa TRA. Inapofika wakati mtu anataka kwenda kuingia katika TIN number katika mfumo wa TRA, huwa anajipanga, anajizatiti, anatafuta rafiki ajaribu kumfundisha kwenda kukabiliana na afisa wa TRA. Kwa hiyo anakuwa amejipanga kimadhubuti kabisa. Anapofika pale kwenye meza ya afisa wa TRA, anamkuta afisa wa TRA uso naye ameshaubadilisha, anamwangalia kwa jicho ambalo si zuri. Kwa hiyo unaweza ukaona mashindano yanayofanyika. Na ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, utaratibu wa TRA, kima cha chini cha mtu kuingia katika mfumo wa TRA ni 150,000. Kwa hiyo afisa wa TRA anataka kujitahidi kidogo akupandishe juu. Kwanza anaonekana amefanya kazi vizuri, pili inampelekea kuwa mfanyakazi bora anapomkamua yule mlipa kodi. Tena utakuta ni mlipa kodi maskini. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona wakati ni mgumu, watu ndio wanahangaika sana na hali inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo hii ni imepelekea watu wengi kukwepa kodi. Mathalani utakuta kuna dada ambaye maskini ya Mungu, dada wa watu amepata mtoto wa kwanza, akawa labda na mtoto wa pili na mume wake amemtelekeza, ameumizwa na mwanaume. Sasa ameona ni bora afungue biashara yake, aanze kujitegemea, kuweza kumlisha mwanae na kujikimu kimaisha. Anaamua kutumia uwezo ambao Mungu amempa, anajua kusuka zile rasta. Anaamua kwenda kule Kariakoo, ananunua dryer baada ya kukopa hela kwa ndugu jamaa na marafiki. Anaamua sasa ili asisumbuliwe aende TRA ili aweze kuingia katika mfumo rasmi, aweze kufanya biashara bila ya kusumbuliwa. Analokutana nalo huko ni balaa, kwa sababu kwanza dada yule anabidi atoe 150,000, lakini kuna hela ya pango, lakini akitoka hapo yule dada anatakiwa aje kulipia usafi, lakini kuna mambo mengine ya umeme, kuna mambo ya kufanya ukarabati ambao ni ujenzi, lakini kuna mambo ya ulinzi, kuna kulipia maji, kuna kuweka bango kwa ajili ya kutangaza biashara, lakini halmashauri wanakuja hapo, lakini vile vile watu wa TFDA pamoja na watu wa TBS wanamsogelea, Kama kawaida. Kwa hiyo anakuwa kama ametafuta balaa kwenda kuanzisha biashara. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo TRA lazima nao waweze kuyaangalia. Kuna swala zima la turnover ya milioni 100 kwa wanaopewa vati ambao wanatumia na mashine zile za FD ya kuweza kulipa kodi ile nani 18% ambayo inapatikana katika vati. Ukiangalia hii turnover, hii hesabu ukijaribu kuikokotoa kinadharia inaonekana ni sawa. Kiuhalisia ukienda utakuta huyu mwisho wa siku huyu mtu anakimbia naye, ndo wale niliowasema kwamba wanafunga maduka. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu ukiangalia ile turnover ya milioni 100 ukiigawanya kwa siku 365 katika mwaka, utakuta kwa siku inatakiwa approximate kwa wastani auze kati ya shilingi 300,000. Sasa utakuta huyu mtu anauza mafriji labda. Mafriji, friji moja linauzwa 300,000 hiyo hiyo ambayo, na ukimwangalia katika vitabu ni kweli ameuza kwa siku 300,000. Kwa hiyo anaonekana anafanya vizuri katika ule mfumo, lakini ni kweli lile friji moja alilouza hiyo siku, kesho atauza tena? Na kweli friji moja inamtosha faida ya yeye kumiti zile kosti zingine, running cost za katika biashara yake. Anaweza akahudumia hizi biashara, mambo mengine ya kulipa maji, umeme, ulinzi na gharama zingine. Kwa hiyo utaangalia mwisho wa siku huyu mtu naye anakwepa kulipa kodi, aandiki risiti, akiandika anaandika nusu, hali inaendelea kama hivyo. Lakini lingine ambalo mimi nawasihi TRA wajaribu kuliangalia, waangalie running cost. Shughuli za biashara zinaendana na mambo mengine ambayo biashara inahitaji ili iweze kusimama, kwa sababu biashara ni kama mtoto anapokuwa anazaliwa. Na waangalie day of grace. TRA unaanza kulipa mapato kabla hujapata chochote. Kwa hiyo huu mfumo waweze kuangalia tena. Ndio maana watu wanaamua kukimbia. Kwa hiyo yule dada ambaye alikuwa anataka kuingia katika ule mfumo, anakuta mzito unamshinda. Ndio tunakuta sasa dada zetu wengi wanapeleka miili yao sokoni kutokana na hali jinsi inavyoweza kuwa ngumu, jinsi inavyokuwa ngumu. Lakini vile vile swala la vati, nilikuwa natoa ushauri kama inawezekana, ukiangalia katika nchi za Afrika Magharibi wakati wanaipokea vati, nchi za Ujerumani, labda nchi za zilizoendeleza dunia ya kwanza kama Japan, hawakuanza na 18%, walianza chini ya hapo. Nafikiri na sisi ipo haja ya kuanzia chini na baadaye tukapanda. Lakini lingine, kuongeza wapiga kura. Unaweza ukaangalia nchi kama Msumbiji. Nchi ya Msumbiji ina wananchi population ya asilimia ina watu milioni 27, lakini wanaolipa kodi ni milioni 5. Lakini sisi tuna population yetu, wingi wa watu wa Tanzania sasa hivi tunakwenda milioni 50, milioni 55. Wanaolipa kodi katika mfumo wa TRA wako milioni 2 na laki 7. Kwa hiyo utaweza ukaona walipa kodi ni wachache na ndio wanakamuliwa hao hao. Kwa hiyo hali kama hii ukiangalia ni kwamba inasababisha watu waweze kukwepa kodi. Lingine ambalo linapelekea Watanzania kukwepa kulipa kodi na kukimbia TRA ni swala zima la hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wengi. TRA wangeweza kuwatambua, wangeweza kusaidia sana katika mchango mkubwa katika pato la taifa. Hawa kizungu wanaitwa sole trader. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni duka la familia. Duka linauza chumvi, linauza mafuta ya taa, linauza sukari, linauza mafuta ya kunani, unga wa kupikia, linauza mchele, vile vitu vidogo vidogo na dawa ya mswaki. Sasa huyu mtu utakuta yuko pale nyumbani anauza lile duka, lakini mke wake yupo anaweza kutengeneza juisi. Kwa hiyo anaongea na mume wake, wananunua maembe, na kama mnavyojua matunda msimu umefika, wanaamua watengeneze juisi. Wakiweka pale kwenye juisi wameipaki, TRA ile inaingizwa ni 150,000 kuingia katika mfumo. Labda wameona sasa lile friji likae pale waweke na soda baridi, una laki tena 1.5 unaingia kwenye mfumo. Ina maana tayari hapo ana 150,000 mara tatu, zidisha utaweza kuona. Kwa hiyo hapo anafanya hivyo, anafikiria labda ajikimu, kwa sababu pale wako na familia, ni duka anauza yeye na mtoto na mke wake, labda aweke M-Pesa tena kodi nyingine, ukiweka Halo Pesa tena, ukiweka Tigo Pesa. Kwa hiyo unajikuta kaduka kale kana kodi. Kwa hiyo TRA wakifika pale lazima wafunge duka na wakimbie. Mimi kwa kumalizia, nilikuwa nataka tu niseme kwa upande wangu kwamba TRA wajaribu kuiga utaratibu alioanzisha John Pombe Magufuli. Ameweka 20,000 tu Kaweka 20,000, ametoa vitambulisho milioni 2. Tunavyoongea inasemekana vimekwisha isha. Ina maana kama atatoa tena atatoa sasa milioni 4, ukijumlisha na 2 ina maana 6. TRA inashauri warudi wachaji kuanzia 50,000 kushuka chini, wawapate wapiga wachangiaji, walipa kodi wengi zaidi, tuweze kuchangia pato la taifa. Lakini lingine, ili nilipenda kulipeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatetea watu maskini na ameonekana akipambana usiku na mchana kama alivyokuwa akiomba kula. Kwa kweli tunaomba tusaidie na asichoke na aendelee. Mwaka jana aliongea kwa habari ya kusamehewa kodi TRA, amesema madeni ya nyuma TRA wajaribu kuyaangalia na kuyasamehe. Mimi nilifika kwa afisa wa TRA mmoja, nilipofika nikamuelezea Mheshimiwa Rais amesema sasa mtusamehe na mimi kodi yangu, madeni yangu ya nyuma makubwa na yananishinda. Afisa wa TRA akasema hayo ni mambo ya siasa. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais anapomaliza kutoa matamko, anapomaliza kutoa taarifa hizi katika majukwaa na anapotoa hayo maelekezo, aandike na waraka ili uweze kufika TRA waweze kufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TRA, Mungu tubariki wa Tanzania tuweze kwenda mbele. Asanteni kwa.